Subscribe, like Radio 360.
Radio 360 ni sehemu yako utakayopata habari za kimichezo na burudani. Msemaji au meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club Ahmedally kupitia kwenye press ya klabu ya Simba leo hii kushirikiana na mzabuni wa jezi wa timu hiyo, huyu ni Jayrutty Investment Company Limited. E bwana, wametangaza punguzo kubwa la jezi za Simba. Hakuna mwana Simba ambaye anaweza akakosa jezi ya Simba kwa sasa hivi, kwa sababu jezi ya Simba kutoka 45,000 imeshushwa mpaka 12,000. Jezi ya Simba kutoka 45,000 mpaka 12,000, na ni jezi zote za ligi kuu na za kimataifa, za wakubwa na za watoto, nyekundu, nyeupe, kijani, bluu, kila rangi, ushinde wewe mwenyewe mshabiki wa Simba. Na hii ni wamesema kwamba inaanza leo hii na ofa hii itakuwa kwa zaidi ya siku 45. Kwa hiyo mwana Simba, ni kipindi chako cha kuhakikisha unapendeza. Na Simba walichokifanya kwanza wanasema wameamua kupambana na jezi feki. Unajua wanauza jezi feki walikuwa wanauza jezi mpaka 15,000. Sasa Simba kitendo cha kushusha jezi mpaka kufika 12,000, maana yake sasa mwana Simba hana sababu yoyote ya kununua jezi feki. Mwana Simba, nahitaji comment yako hapo chini. Kwanza like video hii, alafu kisha maliza kulike, gusa neno subscribe hapo upande wa kushoto mwa simu yako hapo, gusa hilo neno subscribe ili uweze kufuatilia Radio 360. Alafu niekee japo comment yako, unafikiri ni raha kiasi gani kwa mshabiki wa Simba kuona jezi ya timu yake anayoipenda imeshuka mpaka 12,000, kwa sababu sio watu wote walikuwa na uwezo wa kutoa 45,000 na sio watu wote walikuwa hawatamani kuvaa jezi za timu zao, ila ni kwa sababu gharama zilikuwa kubwa. Basi jezi ya Simba 12,000 kutoka kwa Jayrutty. Hii ni Radio 360, gusa neno subscribe, tukutane tena kwenye taarifa nyingine za kiburudani hapa hapa.